Kwamba wapambe nuksi.
Yeah.
Yaani wewe muhusika unaweza usiwe na tatizo kabisa, lakini wapambe ni nuksi.
Wapambe nuksi.
Lakini pia kwa kauli nyingine naweza kusema kwamba pride ya msanii yoyote yule ni mashabiki zake.
Yeah.
Yaani kiburi cha msanii yoyote yule, awe wa kuchora, awe wa kuigiza, awe wa kuiga sauti, awe yani yoyote.
Awe mwenye rasta kama wewe.
Yes, pride yake ni mashabiki zake.
Mashabiki.
Sasa kama ikitokea anashindwa kuongea lugha moja na mashabiki zake, basi hapo kuna uwalakini.
Inakuwa tatizo kidogo.
Na pengine msanii yoyote ambaye anakuwa msikivu huwa anasikia mashabiki zake, kwa sababu hao ndo wanampa kiburi. Msanii yoyote.
Lakini sometimes mashabiki ukiwasikiliza sana nao, utakuwa ufanye mambo yako, maana kila kitu watakuwa wanakupangia.
Si unapima mizani? Unapima mizani.
Kila kitu watakuwa wanakupangia mashabiki.
Sio kwa ALIKIBA.
Nakwambia sasa.
Sio kwa ALIKIBA wewe.
Bwana, Mange Kimambi, moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa ALIKIBA na Kings Music kwa ujumla, amejitokeza na kuwasemea mamilioni ya mashabiki ambao wamekuwa kidemand wimbo mpya kutoka Kings Music, wimbo wa pamoja.
ALIKIBA. Hawapazi sauti tatizo.
Umeelewa bana?
Hawapazi sauti.
Mange, zile teaser za Diamond kama vile zimemvuruga kidogo kwamba, mbona upande mwingine anatupelekea sana moto, alafu Kings Music imekaa kimya. Kupitia Instagram account yake Mange Kimambi ameposti video ya wimbo wa Ndombolo, wimbo ambao Mange aliufanyia promotion kubwa sana wakati unatoka na ulifanikiwa sana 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 sana. Yapata mwaka sasa since wimbo huu utoke, na Kings Music hawajaja na ngoma ya pamoja ambayo kiuhalisia imefika level ya Ndombolo. Kwa ujumla hawajaachia ngoma kali, yani ile kali kali ya pamoja, unajua zile.
Sasa mbona kama Mange anafanya mambo yanakuwa complicated? Kwa sababu kule ameachia as solo artist. Yeye anaomba huku ya watu wote. Huoni kama watapata cha kuongea?
Amna. Kupitia Instagram account yake Mange Kimambi ameandika ujumbe huu hapa: Kings Music, please give us another hit. Hivi mnajua mafansi wenu tumechoka kusubiri, mdondoshe kitu kikali kama hiki, tuisimamishe insta tena. Zaidi ya mwaka sasa toka mtoe Ndombolo jamani, embo fanyeni mambo maana na app nitaifunga kwa wiki nzima, insta panoge, alafu upande wa pili na watatu wa paniki tena watoe nyimbo ambazo hawajapanga kutoa ili wapambane na kiki lenu, alafu tuwatoe knockout tena. Katika emoji za kucheka, embu tuchangamsheni bwana. Akamtagi pale Tommy Flavour, Official ALIKIBA, Official Abdukiba pamoja na K2ga wakiwa ndio wasanii wanaounda lebo ya Kings Music.
Wanaunda Kings Music. Amemsahau Vanilla?
Vanilla amemsahau.
Kwa sababu hakuwepo labda kipindi kile. Vanilla pia yuko pale Kings Music. Hawajakubali kazi zake. Anyways, back to Mange Kimambi. Mange amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshindwa kuzuia hisia zao juu ya ALIKIBA, hisia za kupenda muziki anaoufanya, lakini pia Ali amekuwa ni msanii fulani hivi ambaye hapelekeshwi na mashabiki. Yaani kwamba mashabiki watasema leo tunataka hiki. Unajua hapa kidogo nitamuingizia Makonde hapa. Makonde amekuwa ni mtu ambaye hata kama asipojibu kwa kazi atajibu kwa kuandika tu hata Insta story. Yaani ana react kwenye kile chochote ambacho mashabiki zake wanamzungumzia.
Wanakuwa na demand.
Lakini nilikuwa napiga story na Lanka hapa, akaniambia Harmonize ni mtu ambaye jina lake likiapia sehemu yoyote lazima aangalie hicho kitu. Yaani hata kama wewe umemweka Insta story, umemweka Instagram, yani atakuja kuview. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko active kwenye mitandao. Lakini ALIKIBA pia sio mtu wa mitandao kivile. Yaani kwamba deep down ni mtu wa mitandao, lakini huwa anaona ila hayamyumbishi. Yaani kwamba utegemea ALIKIBA atakujibu. Akikujibu jipe tano.
Sasa nataka nipite kwenye baadhi ya comment za mashabiki.
Kwenye post ya Mange.
Yes, huyu anaitwa Deo amepita amecomment hapa, kweli kabisa watoe chuma nyingine. Anaitwa Majego amepita amecomment, da hii nyimbo dada ulipiga promo jamani. Umeelewa bana?
Mange pia kajibu hapo.
Akajibu hapa.
Anasema nilijituma.
Sema hajajibu comment nzuri bana.
Anasema nilijituma, utasema napewa. Kumbe hamna kitu.
Yes, Saba amepita amecomment hapa, umemaanisha au unatania? Mbona siamini nyie, wivu kizidi sana uzeeni unakuwa mchawi. Mi bebi wake Kiba, ila we kiboko unaumia sana na Mondi jamani. Alafu hanaga shida na wewe. Nyie ndo wale mtu akiwa chini mnampenda kinafiki ili tu mumuumize. Aliye juu wanaija wanapenda wasanii wao bila kuwagombanisha.
Kila mtu na fans wake, hadi comment awatukanani na ole wako kwenye app tuwekee utimu wako, naenda kukuchamba huko huko. Shabiki kama mind bana. Hataki utimu.
Kila mtu anasema kile anaona kiko sawa, na Instagram wakiona umekosea wanakufutia tu account yako.
Huyu anaitwa Rahma amepita amecomment, ila Mange ukipaniaga kitu nakumbuka pia ulipaniaga Seduce mi kila kitu nikisikia picha yako inanijia. Kila siku akisikia picha yake inamjia.
Akisikia Seduce Me. Huwezi kuamini Seduce Me nimeisikiliza wiki hii nzima.
Na kweli alipambania sana. Wewe sasa.
I was like, okay, hii ngoma mbona kama ni bado iko vile vile kali vile vile.
Ulikuwa seduced yo?
No, sikuwa seduced.
Saidi amepita amecomment hapa, unamlazimisha mtu yeye hataki huo ushindani, anajifanyia kazi zake anavyotaka. Hivi unafikiria yeye anashindana na washabiki? Kwamba Mange anamshindanisha mtu ambaye hataki.
ALIKIBA anaga pressure na mtu yoyote anayesema chochote, iwe negative iwe positive. Yani ALIKIBA he is there, anafanya his own things, wala hachukui pressure ya mtu. Kama anachukua ana maintain kuionyesha hadharani. Yani ALIKIBA ni ALIKIBA. He's a king, bro.
Comment za watu na mapovu wanatukana huku.
Oh.
Sio poa.
Na ukimzungumzia ALIKIBA kila mtu ana picture tofauti. Kuna mtu mwingine ana picture kama mtu mwenye dharau kwa sababu huwa hareact kwenye kitu chochote. Kuna mtu mwingine ana picture kama mtu mwenye akili kwa sababu huwa anakaa kimya. Yaani kila mtu unajua, yes, mtu anayekaa kimya muogope sana.
Anakuwa na picha zake.
Anakupa option nyingi za kumwaza. Yaani kwamba huyu anawaza hiki, huyu anawaza hiki. Ila yeye yuko pale, ameamua tu akae kimya. That's ALIKIBA.
Hataki mbambamba. Hana mbambamba.
Hilo neno sio zuri kulitumia bana.
Haona semaje? Kwani
Hataki maneno mengi, mbambamba ndo neno.
hataki maneno mengi.
Yes, ALIKIBA hataki maneno mengi. Na nafikiri hata fans wake kuna muda huo wanakuwa disappointed na hicho kitu.
Wamezoea.
Ila wanajua kabisa nothing we can do kumbadilisha ALIKIBA.
Yeah.
He's here and he was there.
Mwaka huu anatimiza miaka 20, unajua hilo?
Bado. I know.
Miaka 20 kwenye game ya muziki, sio masiara, umri fulani wa mtu mwenye familia kabisa.
ALIKIBA unajua ameanza muziki tangu ana sauti kembamba mpaka sasa hivi ana bezi lake fulani hivi.
Kwanza sasa
He was young mpaka sasa hivi kawa mkubwa.
wewe sasa sawa mwalimu wa THC, nakubali. Nakubali. Maana sio kwa linki hiyo.
Okay, I'm trying kuelezea kwamba amekuwa kwenye muziki tangu yuko teenager fulani hivi mpaka sasa hivi ni baba wa familia.
Okay.
Sijui unaelewa. Kwa ni mtu ambaye amekuwa kwenye muziki miaka 20, ni mtu ambaye ukienda sehemu nyingine ana familia hata watoto watatu.
Okay. Mimi nataka niwaachie uwanja mashabiki waamue wao. Unadhani ujumbe huu hapa wa Mange Kimambi utamsisimua ALIKIBA aibuke na kuachia wimbo wa pamoja wa Kings Music?
ALIKIBA yupi sasa?
Na waachia mashabiki sasa, wao ndio watakaoamua. Mimi ni Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.
We out here.